No. Unajua mpaka nimeshikwa na huruma. Kumbe katoto ka watu kalikuwa kana njaa kameshindwa kuongea.
Sasa yeye angeongea hata kwa kutumia ishara.
Ishara gani?
Angeshika hata tumbo tu hivi, angesema jamani, mwenzangu mimi njaa hivi. Herufi chache tu njaa. Alafu akashika.
Mm. Kwa hiyo umeshindwa hata kutafsiri kale kaneno tu. Kwamba stendi.
Ndio stendi maana yake ndio itakuwa njaa. Lakini sasa kwa muda ule mimi nilikuwa nafikiria labda kwamba kwanza lazima tutengeneze uzito wa jambo.
Mhm.
Huu ubunifu hapo ndo tumemtengeneza mtoto kisha kuwa mbunifu. Unaona?
Mhm.
Kula eh? Kula mjomba. Mjombangu.
Sio Makonde huyo. Angekuwa Makonde kashatuongelea hapa tumemuelewa. Mhm.
Na njaa mwanaharamu.
Mhm.
Mjomba. Kula.
Anakuelewa sasa. Sio Makonde huyo.
Kwa hivyo nampita.
Shwa. Hana anachoelewa. Lakini ingekuwa mitoto yetu ya Uswahilini, uji, uji, tushamuelewa kitambo.
Ila afadhali maana tungeua mtoto hapo. Maskini.
Haya, tutaanza kusoma kwa kuimba. Sawa eh? Mtanifuata mimi. A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu. Twende wote.
A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu.
Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Hizi ni herufi kuu. Twende wote.
Ba, Be, Bi, Bo, Bu. Hizi ni herufi kuu.
Haya, tutarudia ule mwimbo wetu wa jana. Mnakumbuka mwimbo wa jana?
Ndio, tunakumbuka.
Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Twende wote.
Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa.
Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Hata mtoto mdogo wa hapa Tanzania kusoma na. Twende na makofi yote.
Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa.
Makofi yote.
Asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Hata mtoto mdogo hapa Tanzania anajua kusoma.
Haya, tupigiane makofi kidogo. Asante sana. Napenda sana watu ambao wasikivu eh? Tutakwenda tena mame mi momu, twende mame mi momu, hizi ni herufi kuu. A, E, I, O, U, hizi ni herufi kuu.
A, E, I, O, U. Hizi ni herufi kuu.
Ba, be, bi, bo, bu, hizi ni herufi. Twende.
Ba, be, bi, bo, bu. Hizi ni herufi kuu.
Asante. Nafikiri mmenielewa eh? Naona tujipigie makofi kidogo. Asante. Basi nafikiri kwa leo kipindi hiki kinatosha. Tutaendelea tena kesho. Sawa sawa eh? Haya.
Dada halo. Huku tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri na Mungu amejalia na masomo sasa tumeshaanza na tunaanza kuelewa elewa kidogo na mke wangu. Wao wote wako nyumbani sasa hivi. Yeye yuko mimi niko kuna sehemu naenda, lakini sio muda mrefu nitarudi nyumbani. Wazo gani tena? Anakuja kumchukua. Usijisikie vibaya au umejisikia vibaya, lakini mimi nimekubali.
Sawa. Sasa dada, mimi yule ni mjombangu na nimekubali kuishi naye kwa hali yoyote. Kwa hiyo kama unaona mjomba akae kwa mjomba wake hamna shida. Lakini kama ukisema bwana hapana mjomba nikupokee kwa sababu ya vitu vyako unavyojua wewe mwenyewe pia haina shida. Lakini huko ni nyumbani kwake, awe na amani. Sasa basi kama ni hivyo, ngoja mimi niwahi ninapoenda huku nirudi nimwambie shangazi yake amuandae. Wewe hamna shida, wewe mwambie tu hamna shida. Haya haya.
Kwa hiyo mke wangu umeona kunisubiri nachelewa, kwa upige kwanza chai.
Maana nijiongeze. Mimi njaa inaniuma, sijui mwenzangu ulipitia wapi, najua mwenyewe.
Sasa kama ushaikusiaga ile, oh, nyumba ile pale ile kuna mwanamke bwana kamuua mume wake kwa njaa. No, wewe mke wangu unakuja kuua mume. Wewe utaua mume wewe.
Siwezi kuwa mume.
Sawa.
Nianze kukulisha.
Sawa. Kwanza nina furaha. Niongea na dada na tumekubaliana mtoto ataondoka hapa. Kama kuna mtu atakuja kumchukua muda wote kuanzia sasa hivi, Salwati ataondoka. Ili tupunguze zile kaweka za kusumbuana kukimbizana humu ndani kama panya na paka. Tufike mwisho.
Hivi mume wangu wewe una akili hapa kichwani mwako wewe? Eh? Mimi nilijua unatumia akili, unatumia busara. Unataka huyu mtoto umrudishe kwa dada yako. Na kati tumekubaliana vizuri kwamba huyu mtoto akiwepo hapa, mapochopocho mazawadi ya Ulaya tutayapata. Sasa ukishampeleka huko Ulaya hizo zawadi tutazipata wapi? Na kati nasikia kabisa kwamba Ulaya kuna vitu vizuri, kuna nyumba zile za maboksi ambazo zinahamishika. Inawezekana dada yako akatuwekea ile nyumba la boksi kwenye ndege. Hapa mtaa mzima tukatamba tuna nyumba ambayo ni ya tofauti kabisa, nyumba ambayo imetoka Ulaya. Ukiondoa hivyo kuna hela, kuna dola. Ushawahi kushika dola wewe? Eh? Ushawahi kushika dola? Na sio dola tu. Najua tokea uzaliwa hujawahi kushika dola. Anaweza hata akakutumia kigali. Kuna vigali vile vimekaa kama vya kobe vile vinakaa tu hawa wawili. Mke na mume tu, mtaa mzima unatamba. Wewe utamani kuendesha gari? Eh? Utamani tu tuna maisha mazuri. Tutapomrudisha tutakosa hizo zawadi na tumekubaliana kabisa na wewe ndio ulitoa wazo. Mke wangu mtoto akibaki hapa, posho posho zote tutafanyaje? Zitafikia hapa. Kwa hiyo uwezo umeutoa wapi kwa kichwani mwako?
Wewe mke wangu hujanielewa. Mimi nafanya yote kwa sababu ya kupunguza zile kaeka za kwenda kukimbizana huko mashuleni. Shule za watu wazima tumeshakuwa watu wazima bwana, hazina maana bwana muda mwingine bwana.
Masailo, hili umelianzisha mwenyewe na utalijwa baba. Sikuwahi kuwa mimi na wazo la kusoma. Kwa hiyo mimi na shule, shule na mimi. Nataka nijue Kizungu, Kiingereza. Nende Ikulu nikaonana na Mama Samia. Usitake kunikatili, tutagombana. Na kinachonifurahisha zaidi mume wangu, michezo ya shuleni. Tunavoruka na kuimba na kucheza. Nimeshazoea.
Kwanza kule shule kule kuna kijitu kilikuwa kinakupiga piga na vijiwe. Nimekiona sana pale. Mwenyewe nimekumbuka kile kijitu kile. Kinakusha sasa yule siku yake yule itakuja.
Yule
Umeona ile? Alichukua ile konzi, alafu nenda kwenye mchanga nafanya
yule sasa atakuwa mume mwenzie.
Kitoto kile, kitoto. Sasa yule si mtoto yule.
Huyo huyo changamsha damu. Nataka changamsha damu au unaonaje mume?
Bwana mimi mke wangu kwenye swala la hapo la mtoto kutokuondoka mimi naanza kuunga mkono kwa sababu kweli kunawezekana kuna vitu kavikosa ujue. Na riziki siku zote huwa inakuja mara hii mara moja, si ndio hivyo? Basi mimi wewe umeshaongea limepita. Kwanza kwenye pale kwenye ile nyimbo Mame Mimomu ile.
Ndani sasa.
Mpaka mwalimu mwenyewe akasema kwamba nilikuwa namuona anasema anaambia mimi mke wako kichwa, ananongoneza mke wako kichwa. Hilo limeisha. Swala kwa hiyo hapa tunaenda shule.
Shule na mtoto haondoki.
Sasa ngoja nifanye kitu kimoja. Hapo ndani kuna mzigo wa mzee Sultani. Niuchukue nimpelekee. Sawa. Nikirudi tupange mikakati yetu.
Mtoto aende.
Hilo limeshapita. Hilo limepita hilo. Sheria.
Lazima uniishi.
Neno la mwanamke lazima lisipingwe. Sheria. Ndio maana hata rais yetu mwanamke.
Haliwezi kupingwa. Hata nikikwambia mimi nalala nje.
Umesemaje hapo?
Nikilala nje lazima utii.
Pumbavu. Labda ukalale nje ya nchi, sio nje ya nyumba hii.
Maana naona wivu. Ni hivyo amenikuta mwasi, sina mambo mengi, ushaniweza hapa.
Yesterday is reading for English. Nafikiri mmenielewa eh? This is my mother. Maana yake huyu yule ni mama.
Ndio mwalimu.
Namba moja.
Eh?
Rudini hapo.
Sawa.
Nyinyi watu wawili naomba mnisikilize kwa makini. Kuanzia hivi sasa na leo hii sitaki kuwaona hapa darasani.
Mwalimu,